Serikali ya Tanzania imekuwa ikihamasisha sana vijana kujiajiri. Siku ya hii leo VOT Media tupo hapa Misungwi katika kiwanda kidogo cha majiko ya udongo, kiwanda ambacho kinamilikiwa na msomi kabisa ambaye aliacha masomo na akaangukia ama akaenda kujihusisha na shughuli hii ya kutengeneza majiko katika kiwanda kilichopo hapa Misungwi, kiwanda kidogo cha majiko ya udongo. Tutazungumza naye namna ambavyo ameanza kujihusisha na shughuli hii, lakini vile vile kiwanda anavyokiendesha na watu ambao wanawamiliki wanafanya kazi katika kiwanda hiki, namna ambavyo wanajiingizia kipato halali kama Mtanzania ambaye ameamua kujihusisha na kutafuta pesa kwa njia halali kabisa, kujiajiri kama ambavyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza vijana kujiajiri. Habari yako?
Salama.
Wanakufahamu nani hapa Misungwi?
Wananifahamu kama Samuel au Mangi.
Hebu tupe historia fupi. Ulipata wapi wazo na lini uliandaa ama ulianza kufanya shughuli hii?
Mimi nimeanza hii shughuli mwaka 2015 katika wilaya ya Misungwi hapa, na kilicho nihamasisha kuanza hii ni baada ya kuwa nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni ya bima, lakini baadaye nikaona kile kipato kwamba hakitanitosheleza. Nikaangalia katika biashara, sababu nishafanya biashara nyingi. Kwa nimefanya biashara ya duka la bidhaa za majumbani, lakini nikaona mwendelezo sio mzuri. Nikaja nikawa katika kuhangaika nikawa naangalia nitafanya kitu gani ambacho kitanisogeza mbele. Katika kuchangamana na watu, kuna jamaa yangu mmoja sasa hivi yeye hayupo, ambaye ndo alikuwa na kiwanda. Nikawa niko tunakaa pale tunabadilishana mawazo, baadaye tukaingia kama ubia. Tulivyoingia ubia na yule jamaa, kwa sababu yeye alikuwa hana mtaji wa kutosha, nikamwambia kwa nini inaonekana hapa kuna biashara ya jiko, lakini kwa nini usiwe na mtaji wa kutosha ili tuweze hii biashara, kwa sababu wateja ni wengi lakini huduma unayotoa iko chini. Ndio baadaye yule jamaa akaniambia sawa. Ndio nilipoanzia hapo, tukaanza tukashirikiana, tukaanza tukaongeza uzalishaji, tukaanza kuwahudumia wale wateja ambao walikuwa yani kutokana na ule uchache wa ile hizi malighafi za majiko, tukaongeza yani ule uzalishaji mpaka leo ndio tumefikia hapa.
Wateja walipatikana vipi ama ilikuwa ni rahisi kiasi gani watu kukuamini na kuwa wanachukua ama kununua bidhaa kutoka kwako?
Wateja waliniamini baada ya hii huduma kuiboresha, sababu yule alikuwa anatengeneza kwa uchache, alafu huduma alikuwa anatengeneza vizuri kabisa kwa ubora mzuri, lakini akawa hana kipato tuseme cha kutosha kwamba kutosheleza mfano hii wilaya nzima, kwa sababu majiko hatusambazi hapa, tunasambaza hadi nje ya Misungwi. Kwa hiyo tulipokuja tukawa ubia, mimi nilikuwa sijui chochote kuhusu ufundi wala nini, lakini yeye alikuja akanihamasisha, nikajifunza. Sikuona aibu kwamba nimetoka mimi ni msomi, sijui watu watanionaje.
Kutoka bima hadi kuwa mtengenezaji wa majiko, uliwezaje kuizoea hali hiyo?
Watu walinishangaa, walikuwa wanasema, kwa sababu saa ingine walikuwa naenda ofisini kule, saa ingine inabidi nirudishie na kuja huku kwenye majiko. Mwingine uko wapi? Namwambia nipo tu hapa hapa karibu. Narudi naenda nafanya ile kazi, narudi kwenye majiko. Kwa hiyo baadaye nilikuwa kama na ibaiba watu wasijue, lakini baadaye wakawa wanasema, kumbe una kazi hii, mbona ni nzuri? Nikamwambia nipo na huku.
Mpaka sasa uuzaji wa majiko umekusaidia kiasi gani?
Umenisaidia vitu vingi sana. Imeniwezesha nimejenga nyumba, nasomesha watoto shule hizi za binafsi na mambo mengine.
Na hapa kiwandani kwako umeajiri watu wangapi mpaka sasa?
Na vijana watatu. Walikuwa wako wanazidi hata sasa wako kama watano, lakini wengine wamesafiri kidogo, lakini hapa sasa hivi waliopo ni watatu.
Watatu.
Waona
Na wote wanakula vizuri, wanaishi vizuri kabisa.
Wana maisha yao safi kabisa. Wana familia, wengine ndio wanajisogeza hivyo hivyo.
Malighafi ambazo unazitumia hapa kiwandani kwako huwa unazitoa wapi?
Huwa kama bati huwa tusangie tunazipata humu humu Misungwi, sababu tunachukua zile bati ambazo mtu ameezeka labda akakata vile vipande, kwa sababu kununua nzima ni gharama. Kwa hiyo tunachukua hizi ambazo mtu ameezeka zimebaki vipande labda ndio tunatumia. Malighafi nyingine tunayotumia ni udongo. Udongo wenyewe tunautoa Maina Mwanza.
Maina.
Maina kuna machimbo kule ya udongo.
Huu ndo ule ule udongo ambao unatumika kutengeneza Pemba pia?
Hapana, huu sio, ni tofauti.
Ni tofauti.
Tofauti kubwa sana.
Na unatakiwa uwe ni wa kuganda.
Yaani unatakiwa usiwe na mnato mkali. Sio kama kuna mwingine una unato mkali, ule una mnato unachanika. Huu una unato mdogo. Mnato wake sio mkali sana. Kwa hiyo hata ukiweka kwenye jua, sababu kama ukizidi ule unato unakuwa unachanika. Lakini kuna udongo ambao unapatikana kule Maina, tukiutengeneza wenyewe hauchaniki wala hauna, na ni special huko kule. Huku kwingine hamna.
Na baada ya kukamilika, jiko ambalo limekamilika huwa unaliuza kwa bei gani?
Sasa kuna saizi tofauti tofauti. Kuna saizi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Zina bei tofauti tofauti.
Ambazo ni zipi hizo?
Bei inategemea.
Kuna muda inapanda, muda inashuka.
Kwa sababu msimu wa mvua udongo unasumbua. Kwa hiyo waga zinaweza bei inakuwa haiko nani. Lakini kuna wakati wa kiangazi udongo unakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo bei huwa inakuwa tu kawaida.
Kiwanda chako kimerasimishwa?
Tuko kwenye mchakato wa kukirasimisha, tumesha kwenda kwenye ngazi mbalimbali. Tunazidi sababu hadi huwa wanatuambia tuende tuka serikali ilishakuja ikatuambia turasimishe ili watuwezeshe. Kuna mikopo ile ya vijana walishatuambia hivyo, tukawaambia mtendaji yule afisa mikopo alishakuja akatupa mchakato, ndio na sisi tunafanya kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe sawa.
Kwa sasa tunasema ni kiwanda kidogo. Mipango yako ni ipi kufika kuwa kiwanda cha kati na kiwanda kikubwa kabisa?
Mipango yangu ni kuendelea kutanua huduma, majiko yapatikane kwa wingi, kwa sababu bado mji unakuwa na watu ni wengi, bado na wanahitaji huduma. Kwa hiyo kadri siku zinaenda tunaboresha, kwa sababu kuna vitu vingine unaona kama hapa saizi wanatumia nyundo nini, lakini kuna mitambo ambayo inatakiwa ambayo itasaidia ku.
Kwa hiyo majiko haya yakitoka moja kwa moja unayaingiza we mwenyewe sokoni, ama wewe ni supplier unawapelekea watu ambao wao wanayauza, ama unafanya utaratibu upi?
Mimi utaratibu wangu huwa nina watu, huwa na supply, kuna wateja wangu wa kwenye maduka, wa kwenye magulio, huwa wanakuja hapa. Kuna wengine wanatoa oda kwamba nataka jiko 50, nataka jiko 20, kila hatuchagui. Akitaka 5 tunampa, akitaka nyingi tunampa kutokana na oda atakayotoa.
Nimeona vijana wako wanafanya moja kwa moja kazi za mikono, yani kwamba udongo anauchanganya mwenyewe, anagonga kile chuma kukiweka sawa. Kwa nini sasa usiende hatua nyingine zaidi kutumia mitambo, ama hakuna utaalamu huo?
Upo kwa baadhi ya baadhi hauwezi, kuna sehemu ambazo unatumia mikono, kuna sehemu za mashine. Kwa hiyo sio kazi yote unaweza ukatumia mashine.
Gharama na kipato ama faida vinaendana ama kipi kikubwa?
Faida.
Faida ipo.
Ipo, kuna wakati tunapata, kuna saa unakosa. Kutegemea na muda wa material ulivyo. Saa nyingine unaweza ukawa umepata bati nyingi, udongo unakuwa umekosekana, au saa nyingine una udongo bati zina, kwa hiyo unakuta kuna
Umegundua nini kwenye kujiajiri, kutoka kuajiriwa mpaka kujiajiri?
Kwenye kuajiriwa unabanwa, mtu kuwa huru huwezi, lazima ufuate masharti ya ile kazi. Lakini hapa mimi kuna napata muda, naweza nikapanga ratiba hii, saa nyingine una nani, unakuta yani uwezi, ukiwa umejiajiri kuna jinsi unakuwa uhuru fulani, lakini tofauti na ile ulikuwa umeajiriwa, sababu lazima ufuate masharti ya mfano kama kwenye bima lazima uwepo ofisini muda wote, unasubiri wateja au utembee ukatafute wateja. Sasa kwenye kujiajiri wewe mwenyewe, wewe ndio unahangaika na muda kwa, alafu ujipangie muda kwamba lazima niende saa fulani. Kuna saa nyingine unaweza ukachomoka ukaenda sehemu nyingine ukafanya mission nyingine.
Bana, hebu zungumza na kijana ambaye anakutizama kwa sasa. Yeye yupo mtaani, yupo kwenye kijiwe, hataki hata kufuatisha hii kauli ya mama kwamba tujiajiri. Zungumza na mtu kama huyo ambaye amebweteka, tunasema yupo tu amekaa anasubiri kuajiriwa.
Kwa kweli vijana wasisubiri kuajiriwa tu, vitu vya kufanya vingi. Wengine wanaona labda aibu kwamba nitaonekana labda nitachafuka udongo, sijui mabati yatanikata. Wengi wanaogopa hivyo vitu, lakini ukijitoa kwenye kazi kama hizi za kujiajiri ni nzuri, hata kulima inalipa. Lakini watu wengi anataka akae tu vitu vije au asubiri ajira, wakati kazi zipo. Hata hapa mfano saizi kazi zinakuwepo, ukimwambia mtu anaona nikashikia udongo. Lakini mimi ni bima ofisi kabisa kiyoyozi nilikuwa nakaa, lakini sasa unawaza, unaona kweli nitalipwa mwisho wa mwezi, nitalipwa, lakini hela inakuwa ndogo.
Kwa hiyo bado hapa kuna vijana wanahitajika, lakini waliopo ambao wanazunguka ile eneo hawataki, wanaona kuchafuka.
Hataki, anaona aibu, anaona nitachafuka, sijui watu watanionaje. Lakini mimi sijachukulia hiyo. Mimi niliacha ile kazi yangu, niliacha kabisa bima. Mpaka kuna wakati mzee
Bana mtazamaji, kuna ajira hapa. Wapo ambao hawataki kusogea katika ajira hii, lakini ajira zipo hapa. Hebu zungumza na kijana ambaye huenda amesikia huu mchongo na anataka kuja kufanya kazi, mwelekeze. Ukifika hapa Misungwi, kiwanda kinaitwaje, lakini ili akupate na kupata vipi?
Ukija hapa Misungwi, tupo jirani na soko la Misungwi, soko kuu, barabara ya kuelekea polisi. Tuna ajira, ajira zipo, kazi zipo, msiogope kwamba sijui hizi kazi ni za kuchafuka, hamna. Maji hapo, yaani unaoga. Mimi ukikutana mimi mjini watu watajua ni mimi. Huwezi.
Ndio.
Utajua kwamba huyu jamaa anatengeneza jiko.
Sawa, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kuungana nasi kutoka Mwanza mpaka Misungwi katika kiwanda cha majiko ya udongo kwa bwana mmoja hapa. Tumefika kupiga naye story, anasema kutoka kuajiriwa katika bima mpaka kujiajiri na kuajiri vijana wengine. Karibu sana Misungwi, karibu hapa kiwandani. Kama unahitaji ajira utaipata hapa. Hii ni VOT Media, mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff. Asante na kwaheri kwa sasa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.